Nyanyua mkono wako mbele za Mungu, mkono wa kushoto ushike kifuani, mkono wa kulia inua juu. Yamkini umebaki hapo, lakini hujitambui. Kama neno linavyosema, kuna mahali mvi zimeonekana kichwani, lakini yeye mwenyewe hana habari. Hebu tuende tuombe toba mbele za Bwana ili yeye atusafishe. Hebu omba na mimi, sema: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
asante kwa neno lako ambalo limenionyesha dalili za uasi,
asante kwa neno lako ambalo limenionyesha dalili za uasi.
nami e Mungu nimetambua kwa namna moja au nyingine kumekuwa na roho ya uasi ndani yangu.
Nami ee Mungu nimetambua kwa namna moja au nyingine kumekuwa na roho ya uasi ndani yangu.
Ninatubu mbele zako, ninaomba unisamehe, ninaomba unioshe.
Ninatubu mbele zako, ninaomba unisamehe, ninaomba unioshe.
Kuna vitu vya baraka ambavyo Bwana umenipa, ambavyo Bwana umeniwekea, hata nimetaka kuviacha.
Kuna vitu vya baraka ambavyo Bwana hata nimetaka kuviacha.
Nimetambua shetani hutumia roho ya uasi ili kunitoa kwenye baraka.
Nimetambua shetani tumia roho ya uasi ili kunitoa kwenye baraka.
Sitatoka kwenye baraka.
Sitatoka kwenye baraka.
Nisaidie Bwana, nisitoke kama vile Adamu na Hawa walivyotoka kwenye baraka kwa sababu ya roho ya uasi, kama vile Yuda alivyotoka kwenye baraka.
Nisaidie ee Bwana, nisitoke kama vile Adamu na Hawa walivyotoka kwenye baraka kwa sababu ya roho ya uasi, kama vile Yuda alivyotoka kwenye baraka.
Naam, nami leo ninakataa roho ya uasi, kuambatana na hiyo roho kwa namna zote.
Nami leo ninakataa roho ya uasi kuambatana na hiyo kwa namna zote.
Nisaidie Yesu, nisamehe Yesu, niumbie moyo safi, ukanihurumie pale nilipoonyesha dalili za kujitenga, za kujibagua, za kujiamulia.
Nisaidie, nisamehe, niumbie moyo safi, ukanihurumie pale nilipoonyesha dalili za kujitenga, za kujibagua, za kujiamulia.
Nipe moyo mwanana, moyo wa upole, moyo wa unyenyekevu, kama mtoto wa Mungu, nikanyenyekee hata kufa, hata kama nitapata hasara, lakini nikanyenyekee nikupendeze Yesu.
Moyo mwanana, moyo wa unyenyekevu, kama mtoto wa Mungu, nikanyenyekee hata kama nitapata hasara, lakini nikupendeze Yesu.
Nisamehe, nihurumie, nipe neema, nikutumikie tena kwa utakatifu, kwa moyo wa kukaa mbele zako, katika jina la Yesu,
Nisamehe, nihurumie, nipe neema, nikutumikie kwa utakatifu, kwa moyo wa kukaa mbele zako, katika jina la Yesu.
amen. Kwa jina la Yesu, achie. Mwachie huyu binti amtumikie Bwana. Mwachie. Na achilie moto ndani yako. Moto wa damu ya Yesu. Toka kila pepo. Toka roho ya uasi, achia. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa damu ya Yesu. Achia hali yake, achia. Achia, toka. Ripa shakata. Toka. Toka. Toka, achia. Na kukemea kwa jina la Yesu. Toka, achia. Rapa shaka masekete. Toka. Nenda. Toka, achia. Toka kwa jina la Yesu. Moto na kupiga. Na kupiga kwa jina la Yesu. Toka. Huna nafasi ya kukaa ndani yako. Huna nafasi ya kukaa ndani yako. Leo nakuhukumu kwa moto. Kwa jina la Yesu. Nenda. Toka. Haya. Haya. Toka. Achia maisha. Jesus my God. Rapa shanda robo sekete. Achia, achia. Moto wa Roho Mtakatifu ndio huo ndani yako. Kwa jina la Yesu achia. Yes. Anafunguliwa sasa. Katika jina la Yesu. Hutabaki kwenye kifungo cha roho ya uasi, cha roho ya ukaidi, roho ya kiburi inayomtumikisha katika kila maovu yote. Tunamkomboa sasa. Ninang'oa kila pando la shetani. Toka! Toka chini! Toka chini! Toka chini! Toka chini! Toka, nenda! In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Toka! Toka! Katika jina la Yesu. Na kuchoma na kuapisha kwa moto. Jesus, ndio. Iko nguvu ndani ya damu ya Yesu.
Tunakushinda kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Unamwachia huyu binti. Unamwachia huyu binti. Jesus my God. Toka chini. Katika jina. Kwa mara ya kwanza. Jesus. Kwa mara ya pili. Kwa mara ya tatu. Uhuru ndani yako. Katika jina la Yesu. Nikuombee au unatamani niseme neno?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa naitwa Zainabu Kyangwe. Mimi ni muumini wako, lakini nilitekwa na shetani. Nimekaa kwa muda mrefu sana, kama miaka 12 sijawahi kukanyaga hata kanisani. Lakini mchungaji hakukoma, alikuwa kila siku ananitembelea. Namwahidi tu nasema nitakuja, nitakuja. Lakini namshukuru Mungu kwa kuwa nimefika. Mungu ameonyesha leo nimeweza kufika. Nasema asante Mungu. Naomba yani muendelee kuniombea, maana shetani yuko kazini. Niendelee kuniombea, maana naweza nikarudi sasa hivi shetani bado akabaki ananikamata. Nilikuwa natamani hata niende ibada za karibu za pale nyumbani, nilikuwa nashindwa. Roho inanituma niende kanisani, lakini nikifika siku ya Jumapili roho inaacha. Nikimwahidi mchungaji kwamba Jumapili ijayo nakuja, lakini ikifika Jumapili mimi siji. Lakini namshukuru Mungu kwa kuwa leo nimeweza kufika. Na Mungu anisamehe, maana ni mengi tumetenda. Siwezi kuelezea kwamba ni moja, mbili, tatu. Naomba kwa Mungu anisamehe na endelee kuniombea ili niweze kumjua Mungu ndani zaidi. Asante.
Zaina, Mungu akubariki sana. Biblia inasema katika Isaya 1:18, dhambi yako ijapokuwa nyekundu kama damu, itakuwa nyeupe kama theluji. Ijapokuwa nyekundu kama bendera, itakuwa nyeupe kama sufu. Mungu anaahidi kutakasa dhambi ya mtu. Anaahidi kumsamehe mtu. Okay. Katika ile Mithali 24, Zainabu nisikie, mstari wa 16a anasema, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena. Mtu mwenye haki huwa ndio ana kawaida ya kurudi. Mtu asiye na haki huwa hajali swala la kumrudia Mungu. Kwa hiyo ile hali ya kumrudia Mungu ni Mungu mwenyewe aliyekupenda amekusemesha. Pengine alimtumia mchungaji, alinitumia kama mwanadamu, lakini alikuwa ni Mungu akija kwako akikusemesha. Na wewe umepata moyo wa kuja. Amini Mungu aliyekuinua anakusamehe, anakutakasa, anakuhurumia. Sasa uwe na moyo wa kutambua kwamba Mungu amekusamehe. Wanasema nguruwe kawaida yake ni kushinda kwenye matope, lakini kondoo kawaida yake ni kushinda kwenye majani ya malisho mazuri. Kwa hivyo Mungu akuumbie moyo safi wa kukutoa kule tena, wa kukuleta nyumbani mwa Bwana. Wewe ni mtumishi wa Mungu, kule sio kwako, hapa ndio kwako. Kutumikia dhambi sio kawaida yako, ila utakatifu ndio kawaida yako. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Mungu akupe nguvu mpya tena siku ya leo kama ulivyoinuka katika jina la Yesu. Kila vifungo vilivyokutumikisha kwa miaka 12 vikuachie sasa katika jina la Yesu. Ninaamrisha kwa jina la Yesu, tawala wa shetani popote mlipopata nafasi kwa namna zozote, na waamuru sahihi, toeka, achia huyu mama, toeka, achia huyu dada kwa jina la Yesu. Toka kila roho zote za giza, vifungo vya aina zote, roho za kumtumikisha katika uasi, katika dhambi, kwa namna zote ninawakemea kwa jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, ingia ndani yake, umba moyo wake uwe moyo wa nyama, moyo wenye kutii neno lako, moyo wenye kuogopa mbele zako na kutetemeka. Simamishe kwa upya Kaya toshokotaya basi. Pokea Roho Bwana kwa damu ya Yesu Kristo, nafsi yako ikombolewe katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Barikiwe sana.